Hiki ambacho unakiona hapa ni moment ambayo msanii wa muziki Usher Raymond alikuwa akitumbuiza kwenye tamasha lake. Hii ni tour yake itwayo Past, Present and Future, Barclays Center, Brooklyn, New York ndiko venue ambayo alihusu. So hii ni ile moment ambayo alishuka na kukutana na watu mbalimbali wakiwemo Master N, Tyla na dada yake Sydney walikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji. So hapa Usher Raymond akaanza kucheza naye na single ambayo ilikuwa ikisikika, yani DJ wa Usher Raymond alipiga single ya Tyla and mashabiki kwanza kuvibe, lakini pia Tyla dada yake na watu wa karibu akiwemo Usher mwenyewe walikuwa wanacheza. Sasa kitu ambacho kimeweza kuifanya video hii kuweza kwenda viral kwa sasa ni ile moment ambayo Usher alikuwa akitumbuiza na kisha kumsogelea Tyla ambaye pia walikuwa wakicheza kwa pamoja na kuanza kupeleka mkono wake kama kwenye kiuno, yani kumkamatia, kumbambia, kitendo ambacho Tyla hakuwa tayari. So akanarudi kwa nyuma, lakini alivyoona kwamba Usher Raymond kama yupo serious sana na hicho kitendo, akasogea kwa pembeni, yani upande mwingine, kumpisha Usher Raymond asifanye hicho kitendo. Sasa katika hii moment, kipindi ambacho anacheza, Usher Raymond akawa na vibe na akaheshimu kile ambacho Tyla tayari kumekwisha kukimaanisha juu yake. Sasa wakati akiendelea kucheza, kuna mrembo akawa kama anamsogelea na kumrekodi. Alipogeuka akamwona mrembo kama anafanana pakubwa sana na Tyla, ni kama ameshtushwa, lakini hiyo ndio moment ambayo pia Tyla akawa kama anamintroduce, yani kwamba ni ndugu yake. Huyu anaitwa Sydney Sitha, dada wa msanii Tyla. So Usher baada ya kumuona akapigwa na butwa kidogo, yani kushangazwa kutokana na jinsi ambavyo dada mtu na mdogo mtu wanafanana pakubwa sana, lakini hiki sicho kitu ambacho kimeweza kuzingatiwa pakubwa. Kilichozingatiwa na kwenda viral kwa sasa ni kwa topic ni Tyla kumkatalia legend wa muziki Usher kutokumkamatilia. Tumekwisha kuzoea kwenye matamasha mbalimbali ambayo alihusu hata kwenye Super Bowl, namna ambavyo alimsogelea Alicia Keys na kumkumbatia. Baadhi ya watu kuonyesha kutokufurahishwa kutokana na heshima ambayo anayo Alicia Keys, lakini jinsi ambavyo amekuwa hana matukio kama haya sana kutokana na heshima ya Swizz Beatz na events kadhaa ambazo Usher amekuwa akizifanya, pia akihusisha wasanii wa kike, lakini pia kuwakumbatia ama kuwakamatia tu katika hali ya ku entertain, lakini kwa Tyla hiki ni kitu ambacho kwa tayari na mashabiki wamesema kwa wengi wakisema kuwa hii inaitwa self respect, yani kujiheshimu. Hakutaka maybe kutengeneza tension kwa jinsi ambavyo Tyla ana uwezo wa kucheza, basi kumpa mamlaka Usher kufanya hivyo. So licha kumkatalia, lakini bado video hii imekuwa ni topic and that's why bado nazidi kutembea. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.